Yes, karibu kwenye Social Buzz. Mimi ni John Jackson, msanuaji. Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamejichora tattoo nyingi sana kwenye mwili wake na kila tattoo ina maana yake. Sasa Nay tumepiga naye story kwenye Social Buzz today, ametusanua kuwa kuna mchoro ambao upo sehemu ya mwili wake ni wa kiimani zaidi, ambao kama siku ikatokea ameufuta huo mchoro, basi huenda akawa ni mtu wa tofauti sana na watu wakamshangaa, na huenda akaacha kabisa hata kuimba mziki.
Nina mchoro kwenye mwili wangu ambao una maana nzito sana. Hata wakati wa kuchora, mimi ndio niliuchukua sehemu huo mchoro nikauchora. Sitaki kusema uko sehemu gani, ila upo mwilini mwangu. Nikauchora ule mchoro, lakini ni moja kati ya michoro ambayo inanitesa sana, alafu siwezi kuufuta maybe, kwa sababu maybe kile niliuchora kiimani na nikiamini katika huo mchoro, nikiamini katika hivyo, nilikuwa naona kabisa ni sahihi, lakini imefika wakati nahisi ni mchoro ambao naujutia kuuchora, alafu na wish kuufuta, ila kuufuta tena haiwezekani kwa sababu tayari upo kwenye mwili wangu. Sitaki kusema ni mchoro gani, lakini mimi naujua kwenye mwili wangu. Nina tattoo nyingi sana wa kiimani. Unapokuwa kwenye imani, kila mtu anajua imani ni nini. Ni kile ambacho unakiamini. Yaani ukiamini kitu fulani, hicho ndicho unachokiamini, na unaweza kaamini kwamba huu mti mimi ndio unanipa hela, na unaamini kabisa ndio mti, na ukipata hela unaamini kabisa mti umekupa hela. Ni mchoro ambao una wish kuufuta, but siwezi kuufuta. Kuna siku ikifika nikiweza kuufuta, nadhani nitakuwa nimeanza maisha mapya. Maybe inawezekana nikaacha vitu vingi sana sana. Naweza nikaacha vitu vingi sana na nikawa mtu mwingine ambaye maybe hata watu wakanishangaa. Yeah.
Baada ya kisanga kilichomtokea mshikaji wetu R. Kelly wiki kadhaa zilizopita kuhusiana na unyanyasaji wa kingono kwa wanawake waliokuwa chini ya umri wa miaka 18, sasa mwanamuziki huyo akaamua kuzipotezea hizo mbanga na kutangaza kufanya tour yake ya muziki katika nchi tofauti barani Ulaya. Anasema lengo ni kuwapa burudani mashabiki wake ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawajamuona kwenye stage. Na hata hivyo, R. Kelly amekana mashtaka ambayo yanamkabili juu ya unyanyasaji wa kingono kwa wasichana walio chini ya umri wa miaka 18.
See, a woman's love, it won't never die, no. And even when I'm dead and gone.
Ishu ya rapper 21 Savage imezidi kuchukua sura mpya baada ya mwanasheria wa msanii huyo kusema kuwa mamlaka za uhamiaji nchini Marekani wamemweka ndani msanii huyo kutokana na hujuma zao tu, yani kutokana na personal interest zao, unanielewa. Na hiyo ni baada ya msanii huyo kutoa wimbo wake wa A Lot ambao ulikuwa na maudhui ya kukashfu mamlaka hizo kutokana na sheria zao kuwa mbaya. Of course huo wimbo ulitoka Februari 1 mwaka 2019, siku 4 tu kabla ya jamaa kukamatwa na kuwekwa ndani. Hata hivyo, mwanasheria huyo ameenda mbali zaidi na kusema mamlaka hiyo imeongea uongo kwenye statement yake ambayo ilitoa siku kadhaa zilizopita baada ya kusema kwamba msanii huyo aliingia Marekani akiwa na umri wa miaka 12, wakati ukweli ni kwamba mchizi aliingia Marekani akiwa na umri wa miaka 7 tu.
How much money you got? A lot. How many problems you got? A lot. How many people done doubted you? A lot. Left you out to rot? A lot. How many pray that you flop? A lot. How many lawyers you got? A lot. How many times you got shot? A lot.
Yo, big shout out kwako kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye page zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji.